Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema filamu ya The Royal Tour ni urithi utakaoweza kudumu vizazi na vizazi, lakini lengo kuu ikiwa ni kufungua njia ya kuendeleza taifa letu kupitia sekta ya utalii.
Mheshimiwa Rais amesema hayo wakati akihitimisha uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour kitaifa jijini Dar es Salaam, akibainisha kuwa filamu hiyo itasaidia kunyanyua sekta ya utalii ambayo mwenendo wake si wa kuridhisha licha ya umuhimu wake katika uchangiaji wa pato la taifa na utoaji wa fursa za ajira kwa Watanzania zaidi ya 4%.
Inakwenda kutusaidia sana kwenye sekta ya utalii, na tumeonelea tuitangaze na kuipa nguvu sekta ya utalii kutokana na mwenendo wake ambayo inakwenda na kushuka. Sekta ya utalii iko laini sana, kijambo kidogo inatetereka. Kwa hiyo tumeona basi tuipe nguvu kuitangaza, na kwa sababu sekta ya utalii ndani ya Tanzania imeajiri asilimia 4.5 ya Watanzania, lakini pia utalii ulishuka kwa asilimia 27 na elfu poteza ajira zao. Sasa ili turudi kuwe na matangazo.
Mwaka 2010 ugonjwa wa COVID-19 ilichangia idadi ya watalii pamoja na mapato yatokanayo na sekta hiyo kushuka. Hivyo baada ya filamu hiyo kutangazwa kimataifa, ni dhahiri idadi ya watalii itaongezeka, akiitaka Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na wadau kwa ujumla kufanya uwekezaji na kuondoa changamoto zilizopo ili kujiandaa na ongezeko la watalii kutoka katika mataifa mbalimbali.
Baada ya kuonesha filamu hii, Tanzania tutajitayarisha sasa kupokea ugeni mkubwa na wageni wengi ndani ya nchi yetu. Na inaposema tujitayarishe, si tu wenye mahoteli, wanaokuja wanakuja wageni wa grades tofauti, wanataka mahoteli ya grades tofauti. Niombe sana sekta ya utalii, changamkieni, wawekezaji wanakuja, wanataka kujenga mahoteli, wanataka kufanya marekebisho ya mahoteli. Changamkeni kwenye changamoto, mziondoe haraka haraka, muwape ruhusa wajitayarishe. Wageni wanapokuja wakute mahoteli yako tayari. Wapokeaji wageni kwa upande wenu, nanyi mjitayarishe kuweka magari mazuri, kuweka magari yale yenye umadhubuti ya kuja kuwapokea wageni. Watu wa airport tutakaopokea wageni kwenye ma airport au mabandarini, tuwe wazuri kupokea wageni wetu. Zile sifa walizoziona tulizozitaja kwenye filamu hii, wakija wakute ndizo sifa ziliko. Wakati nasema katika maeneo mbalimbali, nilisifia sana ukarimu na uzuri wa Watanzania. Kwa hiyo naomba muoneshe ukarimu na uzuri wa Watanzania wageni wetu watakapokuja. Kwa ujumla, tunapaswa kujitayarisha.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya wadau waliohudhuria uzinduzi wa filamu hiyo. Wameelezea matumaini yao ya kuongezeka kwa soko la utalii hapa nchini kufuatia maudhui yake ya kuitambulisha Tanzania kimataifa kupitia vivutio vilivyopo.
Dunia ya sasa hivi ni all about economic diplomacy. Tunataka watu waje, tu create ajira, tuweze kupata kodi, maisha yawe bora zaidi. Kwa hiyo naipokea kwa furaha na kwa with a lot of pride kwamba Tanzania sasa imeeleweka kwamba Tanzania kuna nini, what are the resources. Unajua sisi ni watu ambao ni watu wa amani, tuna very warm hospitality. Kwa hiyo it's very important, unajua watu duniani waelewe Tanzania kuna nini.
Lakini nchi yetu kama tunavyojua kwamba ina vivutio vingi ambavyo dunia inahitaji kuvitambua. Kwa hiyo kazi ambayo aliyoifanya mama kupitia filamu hii ni kazi nzuri ambayo kwa hakika Watanzania wameona, Watanzania wamefarijika, Watanzania wanaendelea kumwamini Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anaweza.
Na sisi tuna vivutio vingi sana vya utalii. Katika nchi za dunia Tanzania inahesabiwa kama ni nchi ya pili kutoka Brazili kwa vivutio vingi vya kuweza kuleta watalii, sio tu mbuga za wanyama na fukwe za bahari, Lakini vile vile mali ya asili nyingine na misitu kama vile ya Udzungwa ambapo pana viumbe vingi sana ukilinganisha na eneo hili.
Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo havipo katika maeneo yoyote yale duniani, vinapatikana Tanzania tu. Lakini pia fursa nyingi zilizopo katika sekta ya utalii, uwekezaji, uzalishaji na biashara zote ameweza kuziweka wazi, na ni kazi yetu sisi kama Watanzania kuiendeleza hii kazi ambayo ameianzisha ya kuitangaza Tanzania na vivutio vingi vya uwekezaji na utalii vilivyoko hapa nchini Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Josephine Maxime, Channel 10.
Asante sana.